Hello wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo huu ni mwendelezo wa video iliyopita ambayo ilikuwa ni part 1 na hii ni part 2, jinsi ya kukata na kushona nusu koti ambayo nimeivaa hapa. Basi kama una swali lolote usisite kuuliza, comment hapo chini, mimi nitapitia swali lako na nitalifanyia kazi. Basi tuendelee na somo letu. Okay, wapendwa, tutakwenda kuanza kushona. Nimegundisha na stiff vipande vyangu vyote kabisa, hiki cha nyuma, kwa hiyo nimekazia na canvas na hivi vipande vingine, na hii ni line. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kushona kama ifuatavyo. Ikumbuke kwenye line vipande vya nyuma niliviachanisha kitu ambacho haikutakiwa. Kwa hiyo tutakwenda kupaunga huku kwa nyuma. Baada ya kushona mpaka mwisho, tutakwenda kukazia hii sehemu ili pasibaki pana mikunyanzi. Hiki ni kile kipande chetu cha nyuma ambacho tulikikata sehemu ya shingo, kwa nitakwenda kukiunga na kipande cha nyuma cha lining. Nitakwenda kuweka alama katikati. Kati ni hapa. Kwa hiyo kinatakiwa kianzie hapa kati. Namna hiyo. Kwa hiyo nitaanza kushona. Basi baada ya kushona kuzungusha kote, nitakwenda kukatia kidogo dogo namna hii. Baada ya hapo nitakwenda kukazia kwa juu. Hichi ni kipande chetu cha nyuma na hichi ni kipande chetu cha mbele na hiki cha pili cha mbele. Kwa hiyo hapa inabidi uangalie vipande viwili vinatakiwa vikae kama laini na viwili viwe vipande vya mbele. Hivi vipande vyetu viwili tutakwenda kuvishona kama line. Kwa nitachukua vipande vingine viwili vya line vya pembeni, kwa nitakwenda kuunga kama ifuatavyo. Nitakwenda kuviunga kama ifuatavyo. Ikumbukwe nitakwenda kushonea nusu inchi ndo tulioachia. Baada ya kuunga nitakwenda kukazia kwa juu kwa sababu hii ni lining tu. Baada ya hapo, baada ya kukazia line nitakwenda kuunga na kipande changu cha nyuma sasa. Kwa hiyo nitakwenda kuunga pembeni, na pembeni pia tuliachia nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo kama tulivyounga vipande vyetu vya line, hata vipande vya kitambaa ambavyo ni vya juu pia tumeunga hivyo. Hiki ni cha mbele, kwa hiyo tuviweke kwanza pembeni, tumalizie line. Basi nitachukua kipande changu cha laini ambacho tayari nimeshaunga kipande cha nyuma na vipande vya mbele namna hiyo. Nitakwenda kuunga sehemu ya bega. Unganisha vizuri. Kwa hiyo kabla hujaendelea na kuunganisha na kipande cha juu, lazima ujaribishie kwanza line upate kujua kama inafiti vizuri. Kama haifiti vizuri, ili uweze kujua nini cha kufanya kabla hujamalizia nguo nzima, kwa sababu mkoto ukishaumalizia kufumua huwa ni vigumu, kwa sababu unashona ndani kwa ndani. Basi tutakwenda kuangalia hii lining kama inafiti vizuri, kisha tuendelee na kipande chetu cha juu. Okay, baada ya kujaribishia nimeona iko sawa kabisa, haina shida yoyote. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kupima kwa hapa tujue tuko tuna ngapi hii line yetu. Kwa hapa tuna 8 kama na robo hivi na nusu.
Kwa hiyo tutachukua mkono huu, ni mkono tu wa kawaida wa shati. Nadhani kukata mkono wa shati mnajua, maana nimeshafundisha video nyingi sana. Kwa hiyo mnaweza kuona hii ni lining na hiki ndio kitambaa chetu rasmi. Kwa hiyo lining ni fupi kidogo kwenye mkono ili isije ikawa inaonekana kwa chini. Kwa hiyo mnaweza kuona hivyo. Nitakwenda kushona. Hakikisha kuna upande ambao ni upande wa kulia na upande wa kushoto, kwa sababu upande wa kulia kuna nchi ambayo inakuwa imepungua. Kwa hiyo line isije kukuchanganya kwa sababu haina ndani na nje, unaweza kujikuta umeshona vya upande mmoja. Baada ya kuvipanga nitakwenda kushona sasa mimi. Kwa hiyo tutaanza kushona line yetu, tutapachika mkono. Hii ndio line iko hivi. Kwa hiyo utaangalia unaostahili kwa mbele utaweka mbele, unaostahili kwa nyuma utaweka nyuma. Kwa hiyo tutakwenda kuanza kushona kuanzia kati, kisha tutazunguka mkono wote. Tumemaliza, tunarudi na upande wa pili. Namna hii. Kwa hiyo baada ya kupachika na mkono laini, unaweza ukajaribishia tena kwa uhakika zaidi. Yaani kila hatua kwa hatua unatakiwa kujaribishia, maana ukishamaliza kufumua inakuwa ni shida. Baada ya kumaliza hizi hatua kama mnavyoziona hapa, tutakwenda sasa kushona kitambaa chetu halisi. Tutafuata hatua ambazo tumezitumia kushona line. Hichi ndio kipande chetu, vipande vya mbele ambavyo vimeshongwa katikati. Naona hii sehemu nimenyosha vizuri kabisa. Hiki ni cha kwanza na cha pili ni hiki hapa. Hivi ni vya mbele ambavyo tayari nimeshaviunga na hiki ni cha nyuma. Kwa nitakachokifanya hapa, nitakwenda kushona sehemu ya bega, nitashona huku pembeni na nitapachika na mkono. Ndio mpaka hii hatua ambayo tumefikia, nimepachika mkono namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukajaribishia tena kuangalia vipimo vyako kabla hujafunika hii pattern kwa hichi hii unani nguo yako. Kwa hiyo kifuatacho kwenda kushona kola yetu. Hii ni kola ambayo ziko mbili. Hii sehemu ya duara ndio sehemu ambayo itakaa kwenye nguo yetu, kwa hiyo kwenye shingo. Kwa sasa hivi tutakwenda kuanza kushona. Utaanzia hii pembe, utashona mpaka hapa namna hii. Ngoja tuweke pin. Namna hiyo. Kwa hiyo nitakata hizi pembe kote, nitakata. Baada ya hapo nitaifungua. Namna hii. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kunyosha vizuri. Tutakwenda kunyosha kwanza hii kola yetu. Nimenyosha vizuri na kola yangu. Kwa hiyo nitakwenda kuangalia katikati, niweke alama. Kati ni hii sehemu. Nitakwenda kuweka alama. Nitachukua koti wangu huu hapa. Nitakwenda pia kuangalia kati ni wapi. Kati kwa huku. Ukiangalia hivi katikati ni hapa. Namna hii. Kwa hiyo kifuatacho nitakwenda kuweka hivi. Hapa ni kati. Nitachukua kola. Kati pia ni hapa. Kwa hiyo kati kwa kati namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kwanza kushona hizi sehemu. Baada ya hapo, angalia hizi sehemu kama zinalingana vizuri, ziko zinalingana. Tutakwenda kuchukua lining pia ambayo ni hii hapa. Tutakwenda kuangalia katikati ni wapi, sehemu ya shingo. Kwa hiyo utalinganisha pia kama tulivyofanya mkoti wetu.
Katikati ni hapa. Kwa utakata hivyo, utarudisha tena kola ilivyokuwa namna hii. Utaanzia kati. Ikumbuke kati ni hapa. Kwa hiyo utaanza kushona tena hapa. Katia hii sehemu ili pasibaki pamejikunja kunja namna hiyo. Baada ya hapo, line tutakwenda kuipunguza kwa sababu haitakiwi kulingana na kitambaa halisi.
Kwa hiyo nitapunguza inchi 1.5 lining.
Hata hivyo nitakwenda kushona kwa chini. Unaona? Nitaivuta hivi line yangu, nitalinganisha hapa na huko pembeni. Okay, wapendwa, nimeunga huko chini, lakini pia hapa nimefumua nikaweka dati kipande cha nyuma kwa sababu nilisahau kuziweka. Kwa hiyo hata wewe usisahau kuziweka. Kwa baada ya kuunga hivi, utakwenda kukazia kipande chako hiki namna hii. Naona hivi. Kwa hiyo ikumbukwe huku ndo kuna line. Kwa hiyo utafanya hivi. Utakazia upande wa line.
Baada ya hapo wapendwa, nitarudi sehemu ya mkono, nitakwenda kuchukua mkono upande wa line namna hiyo na mkono wa mkoti wangu. Nitakwenda kuweka kama nilivyoweka hapo, kisha nitakwenda kupaunga, nitazungusha kote. Baada ya hapo tutarudi na mkono wa pili. Hatua nilizozifanya mkono wa kwanza ni hivyo hivyo. Nitakwenda kushika namna hii, kisha nitakwenda kuzungusha kote.
Kwa hiyo huku ndio sehemu ya mbele ambako kutakuwa kuna ile kola inayolala hivi kifuani. Kwa hiyo nitaleta hivi kipande changu hiki kwa mbele namna hiyo. Ikumbuke tuliachia robo inchi ya kushonia. Tulipunguza ile nusu inchi kabaki robo inchi, kwa tutashonia hiyo robo inchi. Basi baada ya hapa tutarudi na upande wa pili wa kola. Tutakwenda kufanya hivyo hivyo, tutakilaza hivi. Unaweza ukapapunguza ili pasikusumbue wakati wa kukunjua. Kwa hiyo tutakwenda kushonia tena robo inchi. Baada ya kumaliza hapa, linganisha kabisa ili usije ukaweka vifungo pakaanza kupishana pishana. Kwa hiyo linganisha mapema uone kama kuna sehemu inazidi au kuna sehemu inapungua. Unaona kama hii sehemu inazidi kidogo kidogo kama robo inchi. Nitakwenda kupafumua ili nipatengeneze vizuri. Haya, tukirudisha hivi tena tutaangalia, je, sasa panalingana? Unaweza kuona kwa sasa panalingana vizuri. Basi baada ya hapa, ikumbuke tumeshaziba sehemu zote, hatuna sehemu ya kupitishia. Unaweza kaamua mwenyewe ufumue sehemu kwa ajili ya kufungua sasa mkoti wako ndani nje nje ndani. Mimi nitakwenda kufungua hapa pembeni, halafu baadaye nitapashona. Kwa hiyo mimi nitatolea hapa. Okay, wapendwa, nimeona mkono unanisumbua kutoa, kwa hiyo nimeufumua.
Na baada ya kufumua nitakwenda kushona upya, unaona? Kwa hiyo utashika vizuri kabisa hivi. Hapo unaona hii sehemu. Ehe, utaangalia katikati. Hapa ndo kati pako hivi, unaona? Kwa hiyo kwa sababu wakati wa kushona utashona namna hii, utashika hivi kwa kupindua, halafu na hii utaishika kwa hivi, ili mwisho wa siku tena usije ukashona ukarudia kule kule tena ukashindwa kuitoa. Kwa hiyo mimi nitapashika hapa namna hiyo, halafu ndo nitaleta huku, kisha nitaanza sasa kushona, nitazungusha. Kwa hiyo hata ukifungua hapa haiwezi kukupa shida, mkono utakaa vizuri tu. Namna hii, unaona? Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo na upande wa pili pia kama nilivyofanya huku, nitakwenda kufanya hivyo hivyo na huu mkono wetu wa pili. Kwa hiyo hapa ni kati, nitakwenda kuangalia kati tena, upande wa line ni hii sehemu. Kwa hiyo utashika hivi na huyu utamkunjia namna hii. Halafu sasa tutaingia kwenye tobo letu hapa. Kila kitu kiko sawa, na huku ndo ndani unaweza kuona koti wetu unapendeza kabisa, uko hivi. Kwa hiyo sehemu ambayo tulitoboa kwa ajili ya kutolea mifuko yote ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukashona kwa mkono kisha ukavuta, halafu baadaye hapataonyesha uzi, lakini mimi sitaki tu usumbufu, kwa hiyo nitakwenda tu kupashika hii sehemu kwa sababu ni ndani, hakuna shida yoyote. Nitakwenda kupakazia kwa juu.
Okay wapendwa, mpaka hapa tumemaliza mkoti wetu. Kwa hiyo hizi pembe hakikisha unazikunjua vizuri ili zionekane zikiwa zimenyoka vizuri. Mpaka hapa somo letu litakuwa limeisha, mkoti wetu umekamilika namna hii. Kwa hiyo utakwenda kunyosha vizuri, utaweka na vifungo vyako kwa huku chini, lakini pia usisahau kuweka shoulder pads. Kwa hiyo mimi hapa nitafumua ile sehemu ambayo tulikuwa tunatolea ndani nje, nitakwenda kuifumua kuingiza, kwa sababu hapa nimesahau kuziweka. Asanteni, kama kuna swali usisite kuuliza.